Mbunge viti maalum umoja wa vijana ambaye pia ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Latifa Khamis Juakali amekamilisha ahadi yake ya kuchangia saruji katika mradi wa kilimo cha umwagiliaji na cha kutumia greenhouse unaofanywa na kikundi cha vijana wa CCM huko Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja ili kuongezea nguvu vijana hao. Uchangiaji huu ni utaratibu aliouweka wa kuwatembelea na kutatua baadhi ya changamoto za vijana akiwa kama mwakilishi wao bungeni na kuahidi kuendelea kuwaunga mkono katika mradi huo na mingine mingi.
Ya
Ni mwenyekiti wenu lakini pia ni mbunge wenu.
mbunge
Leo kwa bahati mzuri tangia asubuhi nilianza kufanya ziara fupi tu, na nilianza kwenye kundi la wilaya ya Kati na nikasema jioni nitamalizia kwenye kundi la wilaya ya Kusini. Lengo la ziara hii maana yake ni nini? Kwanza kwa wilaya Kati kule niliona nikakutane na vijana wenzetu, kwa sababu tangia tumemaliza katika uchaguzi bado hatujakutana kwa pamoja. Na yapo mambo ambayo tulizungumza wakati ambao tunaingia katika kipindi cha uchaguzi. Tulisema kwanza tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba chama chetu kinashinda, na tunamshukuru Mungu chama chetu kimeshinda. Tumeshinda katika uchaguzi wetu mkuu, tumeshinda kuanzia bara, tumeshinda pia katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunamshukuru Mungu tuko vizuri. Kwa hiyo nikasema kwa hatua ya awali basi nije niwashukuru vijana wenzangu kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Tumefanya vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo sasa nimekwenda mwenzenu kule, kijana mwenzenu bungeni, nimerudi kwa hatua ya awali nikasema nije nizungumze na nyinyi. Na tulivyofika huku katika ziara yetu ya kusini, tumeenda kukagua katika eneo letu. Eneo letu ambalo tunatarajia kuja kuendeleza miradi. Tayari tunao mradi mmoja ule wa greenhouse ambao kwa sasa tunasubiria maji, na naamini na nina imani kubwa kwa serikali yetu hii ni sikivu, na rais wetu wa sasa tunamuita Rais Mwendokasi Dr. Mwinyi atatusaidia kwenye hili kuhakikisha kwamba ule mradi unaendelea kusimama vizuri na shughuli zetu zinaendelea kufanyika kama kawaida. Kwa hiyo na mimi nikasema wakati kule vijana wenzangu tayari mmeshaonesha nguvu ya awali, kwa sababu tayari mmeshachimba shimo na shimo lile kwa ajili ya choo. Nikasema basi na mimi ni vyema kijana mwenzenu tuelekeze basi nguvu zetu katika lile shimo la choo tuweze kuliziba ili tuweze kupata huduma zetu vizuri. Kwa hiyo na mimi ndugu zangu, kwa hichi kidogo ambacho niko nacho leo, na mimi nitakabidhi mifuko 10 ya saruji kwa ajili ya shughuli yetu ya ujenzi.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya vijana hao waliojitolea kufanya shughuli hiyo ya kilimo, ndugu Ame Abdalla Ame amemtaka mbunge huyo kuendeleza ushirikiano huo na asichoke kuwatumikia vijana.
yale maeneo ambayo uliopitia kupata kuwashukuru wakati ulipokuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, na ukasema kwamba nichagueni, matunda yangu mtayaona.
Ndio.
Tumeamini, tumekuchagua, ulikuja ukatushukuru kwa sababu ya kwamba ulipokuwa mwenyekiti, lakini hukuchelewa baada ya kuwapa, ukaanza sasa mwendo wa kasi unaotakiwa kuja kutukabidhi paketi 10 za saruji ili sasa tuanze kwenda kulifunga lile shimo na baadaye mambo mengine yaendelee kama kawaida. Na sisi tukushukuru tu kama mmoja vijana wa wilaya ya Kusini Unguja kwa kasi yako ambayo ulianzia. Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe, utusaidie kuliko hili na akupe wepesi katika harakati zako na unazokwenda.
Amin.
Usituchoke tunapohitaji, utuitikie kama unavyotuitikia, utusikilize kama unavyotusikiliza.
Amin.
Basi Allah akuzidishie wepesi katika unayofanya.
Awali, mbunge huyo alitembelea pahala ambapo vijana hao wanafanya shughuli hiyo ya kilimo na kubaini kuwa wana changamoto kadhaa ikiwemo upatikanaji wa maji katika eneo hilo na kuahidi kuzipatia ufumbuzi haraka iwezekanavyo kwa kushirikiana na halmashauri.
Kama kisima hapa manake kimefeli kwa hatua ya awali hii, basi serikali watuletee wataalamu ambao wanaweza kutusaidia kwa plani B, lakini bado tunahitaji manake maji ili huu mradi uweze kuendelea. Manake kuendelea kwa mradi manake ndo kunufaika kwetu sisi, kwa sababu zipo pesa ambazo tayari zimeshaelekezwa hapa, lakini huu mradi ikiwa tayari maana tunasema umeshakaribia kuwa mradi kamili. Kilichobakia ni kidogo zaidi ya kile ambacho kimeshatumika. Kwa hiyo mimi nadhani bado tuna haja ya kuendelea kuzungumza au kufanya mazungumzo na wenzetu, waje watuelekeze ama waje watuambie nini hasa ni changamoto ambayo imesababisha mpaka sasa hivi huu mradi kuwa haujakamilika.
Imesababisha kwa kisima haujaanza kazi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.